Najua kuna waheshimiwa wakiwa pande zote mmeelezea kwa kirefu tena habari ya ahirisho, maombi ya ahirisho ya kesi. Mimi nitajitahidi kuwa toa mchango mfupi sana, japo na appreciate effort zenu ambazo mmefanya wote katika kufanya submission na hoja zote zimezingatiwa kwenye maamuzi yangu. Sasa mbele yangu ni maombi ya kuahirisha kesi. Mbele yangu ni maombi ya kuahirisha kesi ambayo inaletwa upande wa Jamhuri kwa mujibu wa kifungu cha 225 kifungu cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa mashtaka ya jinai. Unaweza sauti eh? Sasa mimi sauti yangu imefikia hapo mwisho. Ehe. Sasa hiyo baya. Haya, sasa maombi yaliyopo mbele yangu ni maombi ya kuahirisha shauri kwa mujibu wa kifungu cha 225 kifungu kidogo cha kwanza cha Criminal Procedure Act. Sababu iliyoletwa ya kuahirisha shauri ni kwamba kuna pending ile mahakama, kwamba there is a pending application number 13 20 98 of 2025 ambayo iko which is pending for determination by and it is alleged that the determination of the application may affect the proceedings of this case. Na hiyo application inasemekana imeletwa kwa mujibu wa kifungu cha 188 kifungu kidogo cha kwanza na 392 cha Criminal Procedure Act. Upande wa utetezi unapinga. Sababu ya jumla hasa ni kwamba upande wa mashtaka hawajaleta sababu za kutosha za ahirisho, ikiwa ni pamoja na kueleza kama mashahidi wote hao 15 wanahusika na hiyo application. Mashahidi 15 ambao walitajwa kwenye PH wanahusika na hiyo application, na kama hawahusiki kwa nini wale ambao hawahusiki na application wasingefika leo kutoa ushahidi? Sasa athari, madhara ya kuomba kama mahakama itaamua kutokuahirisha shauri, upande wa utetezi unaomba mahakama itumie kifungu cha 226 kifungu cha kwanza kufuta mashtaka, kufuta kesi na kumwachia mshtakiwa, au kutumia kifungu cha 225 kifungu cha 5 cha sheria ya mwenendo wa mashtaka ya jinai. Pamoja na hayo, alternatively, upande wa utetezi wanaomba mahakama kama itaahirisha shauri basi itumie kifungu cha 8 kifungu cha kwanza A, A, B na 9(1) cha hii Basic Rights and Duties Enforcement Act kufanya reference ya mambo ya kikatiba ambayo yanaonekana kukiukwa na kifungu cha 188 cha sheria ya mwenendo wa mashtaka ya jinai, na vifungu hivyo ambavyo vinaonekana dhahiri kukiukwa ni kifungu cha 13(1), 13(2), 3, 13(6) a pamoja na 29(1)(5) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi ninaongozwa na kifungu cha 225 kifungu cha kwanza cha kuahirisha ambacho kinaipa mamlaka mahakama kuahirisha shauri. Kifungu hiki kinaipa mamlaka mahakama kuahirisha shauri, mamlaka ambayo tunakubaliana wote kwamba lazima mahakama yatumie katika mizani ya haki, yatumie judiciously katika kuzingatia haki. So kifungu hicho kinampa mahakama mamlaka kuahirisha shauri kwa sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu hizo ni kama pale kutakuwa na sababu za kutosha za kuahirisha shauri hiyo kutoka kwenda kwenye siku nyingine. Sasa upande wa mashtaka unasema kwamba sababu yao msingi ni kwamba kuna shauri imefunguliwa mahakamani, hayo maombi namba 13/298 2025 ambayo huenda maamuzi yake yakaathiri mwenendo wa shauri hili, hoja ambayo inapingwa na upande wa utetezi. Lakini Kwa mtizamo wangu, kwa in my view, mimi kwa mtizamo wangu naona hiyo sababu inaweza kuwa ni sababu ya kutosha, inaweza kuwa sababu ya kutosha kunifanya mimi niahirishe kwa busara, kuahirisha shauri mpaka tarehe nyingine na kutokutumia vifungu hivi vya 226(1) na 225(5) ya sheria ya mwenendo wa mashtaka ya jinai kama ilivyoombwa na upande wa utetezi. Kwa hiyo busara zinaniongoza niahirishe shauri mpaka tarehe nyingine, kupisha huo maombi hayo kusikilizwa na kutolewa maamuzi na mahakama. Sasa kuna maombi yametolewa mengine. Sasa kwa misingi hiyo nitasita pia kusema chochote kuhusiana kama kuna haja ya kufanya reference ya mambo yaliyoibuka hapa kwenye Mahakama Kuu, kwa sababu sioni umuhimu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo sitasema chochote kuhusiana na hilo. Kuhusiana na amri ya mahakama, kuhusiana na maelezo ya ambayo yamebishaniwa hapa, kuna complaint statement, kuna information ya statement ya informant. Nakumbuka hili nilishatoa maelekezo tarehe 19 mwezi Mei 2025 wakati tunafanya PH kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya mwenendo wa mashtaka ya jinai, maelezo hayo yanayoelezwa kwenye kifungu hicho wapatiwe upande wa mashtaka au mshtakiwa na upande na mshtakiwa na upande wa mawakili wake wa utetezi. Kwa hiyo nishasema hiyo itabaki ndio position ya mahakama kwa maelezo hayo yanapaswa kupatiwa mshtakiwa au upande wa utetezi. Sasa baada ya kusema hayo, basi ninaona kuna sababu za msingi za kuahirisha shauri na anaahirisha shauri mpaka tarehe 16 mwezi wa 6 saa 4 asubuhi kwa ajili ya hearing.